Ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Habo TV, leo tupo katika eneo la Miseleni almaarufu kama machinjio ya kuku. Ni eneo ambalo ibada ya maombi imeweza kufanyika mahali hapa. Ibada hii imeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo diwani wa kata yetu ya Sejeli pamoja na viongozi wa dini, lakini pia waumini wa madhehebu na wananchi kwa ujumla. Ibada hii imeweza kufanyika katika eneo hili, lengo lilikuwa ni kufanya maombi juu ya hali ya ukame ambayo inazidi kuathiri kwa baadhi ya maeneo ya mkoa wetu wa Dodoma pamoja na ajali ambazo zimekuwa zikikithiri katika eneo hili. Upande wangu wa kulia yuko mtumishi wa Mungu ambaye naamini atakuwa nalo la kusema juu ya haya maombi. Yeye mguso wake wa ndani anayachukuliaje au ameyapokeaje haya maombi? Karibu sana. Kwa majina tafadhali.
Kwa majina naitwa Epafra Malitini. Napenda tu kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya serikali. Mara nyingi serikali huwa haiamini uchawi, lakini kwa wakati huu imeonyesha kwamba serikali pia inaamini kuwa uchawi upo, mashetani yapo. Kitu kikubwa zaidi ni kumwamini tu Mungu, ili mambo haya yanapokuwa yanatendeka, haya mambo kabisa ni yapo, ni mambo halisi ambayo yanatendeka kabisa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kumwamini Mungu, kwa sababu hatuna msaada mwingine. Hatuwezi tukafanya kitu kingine kile ambacho kitasababisha mvua inyeshe au cha kuweza kukomesha ajali zilizokuwa zinatokea barabarani, lakini ni kumuita Mungu na kumwamini na kumpendeza yeye tu. Kwa hiyo watu wote ambao watakuwa wakitazama kwa wakati huu, ninawasihi wamrudie Mungu wao, wamuombe kila wakati, kila saa, wamlilie, atatukumbuka.
Kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe na Bwana.
Amina, ubarikiwe sana.
Na hongera sana na maombi.
Asante.
Je, wewe unauzungumziaje huu mkutano ambao umeweza kutuleta hapa na umeweza kuwakusanya viongozi pamoja na vijana kama ninyi? Una jambo gani la kusemea kuhusiana na haya maombi?
Kwa kweli mimi nipende kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuhudhuria katika kongamano hili la maombi. Sasa nimependa au ilikuwa ni muhimu sana nishiriki katika maombi haya ili kuendelea kufanya ile kazi ambayo sisi kama vijana tunatakiwa kuifanya.
Lakini pia vijana kama vijana tukiangalia kwa masuala ya imani na utayari wa kuweza kuhudhuria vitu kama hivi, mwitikio wao ni mdogo. Labda wewe unataka kuambiaje vijana?
Mimi nitoe rai au nitoe wito kwa vijana wenzangu, kwa sababu swala kama hili ni swala la muhimu sana, kwa sababu vijana tunapokuwa tunashirikiana katika habari hii ya kumtukuza Mungu au ya kumwabudu Mungu kwa pamoja, tunajenga taifa lililo imara kiimani na hata kiuchumi pia.
Kwa majina naitwa Peter Elia Chiumbe, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mbande. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo kwa pamoja na kwa ushirikiano na serikali yetu ya kijiji tulikaa pamoja tukajadiliana juu ya hali halisi ya menendo kwa matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni hali ya ukame ambayo inajitokeza katika eneo letu au mkoa wetu au nchi yetu kwa ujumla wake, hasa ukosefu wa mvua. Lakini tukio la pili ilikuwa ni namna gani, kwa nini kwanza changamoto za ajali zinajitokeza mara kwa mara hasa kwenye eneo letu la Mbande kutoka sheli ya Ndugai mpaka Miseleni mpakani mwa Mbande na Chalinze au Kongwa na Dodo, na Chamwino.
Kwa jina naitwa George Mshanga, ni mchungaji wa kanisa la Pentecost Holiness hapa Mbande. Sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya ambayo yameenda kufanyika katika siku ya leo, kwa sababu sisi tunachokiamini watumishi wa Bwana kwamba mara nyingine serikali inaweza ikawa na nafasi yake, kwamba serikali ikiona kwamba eneo linasababisha ajali kwa mara kwa mara, huwa inaweza likaweka matuta na likaweka alama za barabarani. Hiyo pia huwa inakuwa ni kwa ajili ya serikali. Lakini pia kwa sisi kwa upande wa kiroho, mara nyingine ajali zinapotokea tunaamini kwamba huwa kunakuwa na nguvu za giza ambazo zinaweza zikasababisha ajali zile. Kwa hiyo sasa serikali pamoja na watumishi wa Mungu wote kwa pamoja, kila mtu anaposimama kwenye nafasi yake, basi tunaamini Mungu kwamba atasimama na kutetea maeneo yetu ambayo yanasababisha ajali.
Basi kusema hapo sina la ziada. Asante sana.